Tumewasili jana usiku, kwa hiyo kwa sasa vijana wamepumzika. Baadaye jioni tutaanza maandalizi yetu kuelekea katika mashindano haya ya Kagame pamoja na kuanza pre-season yetu rasmi siku ya leo.
Bila shaka mapokezi ni mazuri mkiwa hapo nchini Rwanda na wenyeji wa hapo.
Ya, bila shaka mapokezi ni mazuri, maandalizi ni mazuri, kila kitu kinakwenda vizuri kweli kweli hapa.
Sawa. Ahmed, kuna jambo ambalo linazungumzwa kwa sasa mara baada ya hapo jana kutangaza kwamba mmemtambulisha.
Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye tumefuata procedure zote za kuzungumza na Wydad Casablanca na wakatukubalia kila kitu, tukafikia mpaka kwenye eneo la ofa, wakatupa ofa yao na sisi tuko tayari kutoa ofa yao, na baada hapo tukazungumza na mchezaji naye tukakubaliana kila kitu. Kilichotokea ni mabadiliko ya uongozi ndani ya klabu ya Wydad. Viongozi ambao sisi tumekubaliana nao kila kitu wameondoka madarakani. Kiongozi aliyekuja sasa hajatambua makubaliano ambayo walifanya viongozi wenzake huko nyuma, na kwa mantiki hiyo wakatoa taarifa ambayo wametoa jana. Sisi Simba Sports Club tumeshakamilisha taratibu zote za kumpata Selemani Mwalimu na kubaki na Selemani Mwalimu, na tuna uhakika ya kwamba tuko sawasawa kwenye hili, lakini kwa kuwa wao Wydad wana haki zaidi na mchezaji, basi tutafanya tena mazungumzo na viongozi waliopo sasa, tuone ni kwa namna gani tunaweza kulimaliza hili swala na Selemani Mwalimu akabaki Simba Sports Club. Lakini kama watataka Selemani arejee Wydad, basi tuko tayari kumwachia kwa sababu wao ndio wenye haki zaidi na mchezaji huyo.
Bila shaka tayari malipo yake mmeshakamilisha kwenye uongozi ambao umepita.
Bado, bado, bado.
Okay. Na lini mnataraji kukamilisha hayo malipo?
Hiyo sasa tuachie sisi.
Lakini kuna kikomo cha malipo kulipa, si ndio?
Uzuri ni kwamba tulishakubali kwamba kiasi fulani ndicho ambacho tutakachowalipa. Kwa hilo wala halina changamoto yoyote, na uzuri muda wa kufanya malipo bado haujafika.
Sawa. Sasa kwa hii taarifa ambayo umeitoa, hauoni kana kwamba inaichafua klabu ya soka ya Simba? Kuna kitu ambacho huenda mkakifanya?
Maelezo nimeshakupa Saidi Ali Mwandike, sijua kingine kipo unachokihitaji hapa.
Ndio. Okay, sawa. Okay, lipi neno lako sasa kwa wana Simba mara baada ya kutinga ama kuwasili hapo nchini Rwanda, Ahmed Ally?
Tunaenda kuanza rasmi michuano yetu hii ya Kagame, ambapo lengo letu kuu sisi ni kufanya maandalizi ya pre-season, kuiandaa timu yetu kuelekea katika msimu unaokuja.
Mimi sina kuna watu wananisikiliza wanajua sana kuliko mimi na wana akili, labda inawezekana, of course wapo wana akili kuliko mimi kubwa sana Saidi, lakini kuna vitu ambavyo ni very common Saidi, yani vinaeleweka tu kwamba utaratibu ulivyo, makubaliano ya taasisi, mkishakubaliana na hata kama na uongozi unakuja mpya, kazi ya uongozi mpya ni kupitia kilichokuwa pale
Wana akili kubwa sana malizia.
Mezani.
na yeye kuandaa mipango yake, kujua tunafanyaje, lakini lazima aheshimu mikataba aliyoikuta pale. Vipi kama anakuja huyo rais anasema mimi sitambui Ziyech kama alisaini miaka 3 hapa, kwa nini mmemuuza Aziz Ki? Swala la kusema kwamba uongozi ulioingia ni mpya wa bwana Ibrahim ama Ibrahim Al-Asli, sio? Hawezi akaja akabadilisha tu vitu ghafla hivyo Saidi. Ni kwamba amepewa taarifa, bwana, kuna mchezaji wetu yupo kwa mkopo, kamaliza muda wake 1 2 3, sio? Ehe, anapitia pale. Ndio maana umeona Saidi baada ya mchezaji kutangazwa jana, kwa nini Wydad wakaja na taarifa hiyo hiyo jana? Kwa nini waseme kwa mimi sitambui hicho Saidi? Maana hiyo ni taarifa ya klabu Saidi. Hilo jua sio taarifa ya rais, eh? Ni taarifa ya klabu. Kwa bwana, huyu mchezaji yupo kwenu kwa mkopo na kitendo mlichokifanya ni kinyume na utaratibu, na huyu mchezaji yupo kwenye mipango ya timu na anahitajiwa kurudi kwenye timu. Sasa nyinyi mmetoa wapi hiyo mandate ya kuweza kumtangaza? Kwa hiyo unajua kuna muda tuwape watu elimu. Kama kuna mashabiki wengine wa Simba wao kwao wanaona kwamba klabu yao iko sawa. Mimi nawakumbusha tena issue ya Lawi ilikuwaje? Warejee tu case study timu yao nyuma. Makosa hivi karibuni tu yamefanyika hapa. Issue ya Lawi ilikuwaje?
Lawi kwani Simba akacheza?
Hapana.
Kwa nini ilishindikana? Si ndio kesi za namna hii? Mmemsainisha mtu klabu yake haitambui. Simba jana kaondoka saa ngapi?
Si mchana.
Taarifa ya Wydad saa ngapi imetoka?
Jioni.
Jioni.
Jioni kama saa 12 hivi.
Sasa hapo nimeeleweka? Ndio maana nimekuambia tusishangae kama kweli Wydad watakuwa serious wakamtoa Sele tena toka jana ile ile, bwana ondoka huko, kwa sababu wewe ni mchezaji wa timu nyingine. Ndio maana kama ulimsikia Angetile
Ahmed Angetile Osiah, okay.
Kaeleza vizuri sana Saidi. Huyo anamilikiwa na, yani ni hivi, Wydad wana uwezo wa kuambia Simba toka jana, bwana huyo rudisheni na hatutaki biashara na nyinyi. Sawa? Ndio maana mchezaji akitolewa kwa mkopo, kuna makubaliano, timu inasema bwana huyu Chazi asipocheza mechi 10 ama asipocheza asilimia fulani ya mechi tunamrudisha huyo.
50 ya mechi
Washarudishwa wachezaji kibao katikati ya msimu. Huyu hapana, mleteni. Kwa sababu ni wa kwao wao, sio kwako wewe Saidi. Si unanielewa?
Na uwezi
Ukipewa mchezaji kwa mkopo sio wa kwako. Umekopeshwa. Labda ndo kuwe kuna vipengele vinavyokuruhusu kwamba by obligation, kwa lazima kwamba huyu mtamnunua kwa kwenu, na mkitaka kumrudisha kwetu mtatulipa fidia hii. Huyo tayari mnakuwa mna meno Saidi. Ni nyinyi tu kuamua.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.